Ndio mimi naambia Wakenya, juzi nilikuwa hapa Nakuru, nikasema sasa tunataka azimio la umoja ya kuunganisha makabila yote ya Kenya wawe kama kitu kimoja, ili tuweze kupigana na maadui wetu manne makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya, kidhulumu na kimabavu. Hiyo ndio sisi tunataka kufanya. Na tunataka tuunganishe makabila yote ya Kenya wawe kama kitu kimoja. Na hiyo ndio azimio hata ya Wanaisraeli. Tuweze ili ukombozi wa tatu ni ya mwisho. Ili kwa wakulima, kwa mfano, wakulima ya majani chai, wakulima ya makahawa, wakulima ya pareto, hata wale ni wafugaji ambayo watu wa maziwa wanaweza kupata haki yao sawa sawa. Uchumi irudi kawaida. Gharama ya uchumi irudi kawaida. Wakati huu unaona Wakenya wengi wanalia. Bei ya bidhaa muhimu kama mafuta imepanda juu zaidi. Shida imeingia katika taifa letu. Deni vile vile imekuwa ni kubwa zaidi. Mzigo kubwa. Waswahili wanasema ati mzigo ikiwa mzito zaidi inapunguzwa, ili yule mbebaji apate afueni. Na mbebaji ni mwananchi mdogo, yule mama, ile mtoto, ile mzee, wote tunataka kuona kama tumepunguza hii mzigo. Gharama ya matibabu imepanda zaidi. Harambee inapigwa ili watu watoke kwa hospitali. Tunaweza kubadilisha haya yote. Watoto ambao wametoka kwa shule waweze kupata kazi, wapate ajira sawa sawa. Inawezekana. Tutaweza tukishikana pamoja, inawezekana. Kila kitu inawezekana.